Na mambo mengine ambayo yaliweza kutokea, Hussein.
Naam. Naam, Manzu, kwa kweli kulikuwa na mkutano wa viongozi hapa. Ni viongozi wa kisiasa, viongozi wa mirengo tofauti pamoja na wale wasimamizi wa makanisa katika eneo hili la Kisumu. Na lao kauli mbiu katika mikutano hiyo ilikuwa ni amani na kuwa hakutakuwepo na uchaguzi hapo kesho. Wote walikuwa wanamueleza Wafula Chebukati ambaye ndio mkurugenzi wa IEBC kuwa kauli yake ya kusisitiza kuwa kesho kutakuwa na uchaguzi katika eneo hili, wao wanasema hakutakuwepo na uchaguzi. Lakini Manzu, cha muhimu dhamira yao kuu katika kufika katika eneo hili ambayo ni hospitali kuu katika kaunti hii ya Kisumu ni kuweza kuangazia yale masala ambayo yameweza kujiri katika siku zilizopita. Manzu, hadi kwa sasa kuna watu wanne ambao bado wana risasi katika mwili zao hapa katika hospitali hii ya Jaramogi Oginga Odinga. Ni swala ambalo limeibua hisia mseto kati ya wale waliofika katika eneo hili wakisema kuwa maafisa wa polisi wameweza kutumia nguvu zaidi katika kukabiliana na waandamanaji katika eneo hili. Manzu.
Lile ya mkutano huo, basi ni mambo gani mengine ambayo yameweza kutokea kando tu na huo mkutano kwamba wao wamesema hawatofanya uchaguzi hapo kesho? Wenyeji wao wamewaambia nini hasa zaidi kuhusiana na shughuli hiyo?
Na Manzu, tu labda kukusisitiza ni kuwa ile kauli mbiu ambao wametoa katika mkutano huu ni ile gavana wa eneo hili Anyang' Nyong'o kuweza kuwaambia hapo kesho watu waweze kuwa ange na wasitoke katika barabara, kwani zile masala ambayo yamejiri ya maafisa wa polisi kuweza kutumia nguvu zaidi kwa waandamanaji imeweza kuibua hisia mseto na kuweza kupata watu wawili wameweza kuaga dunia hadi kwa sasa katika eneo hili. Labda tuweze kusikiza tu yale ambao waliweza kusema hapo awali.